La kwanza, kwa kuwa wewe ndio waziri wetu wa afya, una mkakati gani wa kutusaidia hasa pale mwananchi maskini anapompeleka mtu wake kumtibu na bahati mbaya anaitwa na Mungu, mtu huyo anadaiwa kulipia maiti na wakati huo hana uwezo wa kumtoa? Na hasa ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, inafika hatua wanashindwa kutimiza tendo la kiimani la kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zao kwa wakati, kwa sababu hawana pesa za kwenda kulipa deni na kukomboa mwili. Kama waziri mwenye dhamana, jambo hili najua umekutana nalo, lakini kwa kuwa Tanzania limekuwa linawakera, nakumbuka nilipokuwa Mwanza kwenye mkutano kama huu, alijitokeza mwananchi wanalia maiti yao imeng'ang'aniwa pale Seketule. Mheshimiwa Waziri, unaweza kutueleza mkakati wako ulionao ili angalau wananchi hawa maskini wapate nafasi ya kumstiri ndugu yao badala ya kuichukia serikali ya CCM kwa kung'ang'ania mili iliyoshindwa kulipiwa baada ya kupoteza maisha?
Ndugu mwenezi, narudia tena, naomba nitumie mkutano wako kuzitaka hospitali zote za serikali marufuku kuzuia maiti ya Mtanzania wowote. Marufuku, marufuku, narudia mara tatu. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, na mimi nimewaambia hasa kwa Muislamu, ukimwona Muislamu siku ya kwanza hajachukua maiti yake, siku ya pili hajachukua maiti yake, maana yake huyo mtu hana uwezo. Kwa hiyo nawataka waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali nchini kuzingatia mwongozo wa serikali wa kutozuia maiti. Tafuteni njia nyingine, toeni maiti, wakizika mtakuja kudaiana mambo mengine. Marufuku. Mwenezi, naomba nirudie kutumia mkutano wako kulisisitiza hili.
CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa kweli kwangu imekuwa faraja, kwa sababu kama chama kinachoomba kula, kumwona mtu ameshindwa kumlipia ndugu yake, alimpeleka hospitali ili aokoe maisha yake. Wakati mwingine watu wameuza viwanja, wameweka rahani pikipiki, biashara zao zimefilisika wakiwauguza ndugu zao. Kwa kauli hii ya serikali, sio tu faraja kwa chama changu, lakini najua ni faraja kwa wananchi. Na mimi kwa kuwa ndio msemaji, nitalisimamia kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayeteseka. Ukishafiwa kwanza ni pigo. Wengine wanafiwa na baba zao, hawezi kurejea tena. Wengine wanafiwa na mama, mtoto, hawezi kumpata. Tunaishukuru sana serikali ya Samia kwa wema huo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.